Winnie Amondi anaelewa sana uchungu wa kuachwa baada ya mume aliyemwahidi kufunga ndoa naye kumtoroka na kumwacha akiwa mjamzito.
Akanipromise tutaishi pamoja hivyo, nikaget ball ingine, tukakaa na yeye, akakuja akachange mind yake, kaa nilikuwa na ball 6 months, akaniacha. Sasa nikasema siwezi toa mtoto tu ni mzae.
Alikuwa na matumaini ya kuwa na familia yenye msingi thabiti, la sasa amesalia na uchungu wa kulea bila baba mzazi. Alilazimika kufanya kazi za kufua ili kujikimu kimaisha pamoja na ya wanawe.
Yeye mwenyewe life yake iko poa, lakini kuambia about mtoi unaona kaa nikaa hataki kutekea. Sasa unajua inabidi unafanya ile kazi, hata wewe mwenyewe ukiangalia unatamani tu hata mtoto wako at least asipitie hiyo kitu.
Idadi ya wanawake wanaolea watoto bila baba mzazi inazidi kuongezeka nchini Kenya. Victoria ni mama wa watoto watatu, anasema ugumu wa kulea watoto bila baba mara nyingi wasukuma kina mama kufanya kazi zisizostahili maishani.
Unajipata umeingia kwa vitendo maybe hata huko unatarajia ufanye, but ukiangalia watoto wako ukiimagine wanaweza lala njaa, unasema heri ufanye hiyo kitu yenye unaweza fanya ndio watoto wako wasilale njaa na wasikose kwenda shule.
Kwa Victoria sio rahisi kwake, hasa kuwaacha wanawe wa kike nyumbani.
Most of the time mimi siko kwa ile nyumba, nimeenda kutafuta. So unapata either jirani ama mtu wa karibu anachukua ile advantage kwa mtoto wako. Unapata ametumia mtoto wako, either amemuingiza kwa early prostitution kwa sababu anachukua hiyo advantage ili aweze kumpa pesa.
Changamoto za kutafuta fedha kila kukicha ili kukidhi mahitaji ya familia huwafanya kufanya kazi hata nyakati za usiku, mara nyingi wakilazimika kufanya uamuzi ambao ni uchungu katika maisha yao. Idadi hii inayoongezeka kila kukicha inazidi kutia hofu. Mwanasosiolojia Alex Munyere anahoji kuwa mienendo ya jamii imechukua mkondo mwingine.
Zile kazi ambazo ziko available wengine hawataki kuchukua, manake jambo la kuwa single parent, mama akiwa peke yake lilikuwa ni kama haliko, kwa sababu either ukifiwa na mume wako, basi unachukuliwa na ndugu mwingine ama yule mwingine ambaye anahusika. Ukiwa basi wewe ni mke, hautakosa mume, kwa sababu unaweza kuolewa ukiwa mke wa pili, wa tatu ama wa nne.
Nchini Kenya, wanawake wanaoathirika zaidi ni wanawake ambao wako katika umri wa miaka 20 na kusonga mbele na huachwa kulea watoto wenyewe baada ya wenzao wa kiume kukimbia, maisha haya yakiwaathiri kisaikolojia. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nafanyanga job ya kushu.